Mambo vipi wapenzi, karibuni tena kwenye video nyingine, karibu tena kwenye vlog nyingine na mi Bariki, natumaini hamjambo, mko wazima afya, mimi sijambo, na heri ya mwaka mpya wapenzi, kwa sababu hatujaonana tangia huu mwaka umeanza. Nadhani video yangu ya mwisho nilitoa mwanzoni mwa mwezi wa 12 ya. Kwa hiyo heri ya mwaka mpya, natumaini hamjambo, mimi sijambo, na vitu vingi vya kuambia ambavyo vimenitokea vizuri na vibaya kidogo, yote ni maisha sasa wapenzi ya. Kwa hiyo mtakuwa na mimi siku nzima na vitu vingi vya kufanya na vitu vingi vya kuonyesha na kuambia dadada dadada ya. Hapa nipo na kula breakfast yangu ni kama smoothie, imefanya kama nzito, nikaweka matunda na nini hivyo tu. Kama mnavyoona, na nia ya kwanza, habari nzuri ya kwanza ni kwenye makazi mapya. Ile nyumba zamani kulikuwa jiko na sebule vilikuwa vyote, lakini hapa jiko liko peke yake, na hapa nimekaa kwenye meza ya chakula, nipo nakula breakfast, na kuna sebule na kuna chumba. Kama mnataka naweza nikawaonyesha hii sehemu niliyohamia jinsi ilivyo, na sijamaliza kupanga panga. Kwa hiyo kama mnataka, nikiwa naenda madukani kununua vitu vya kupamba, sijanunua maua ambayo nataka ya kutosha, sijanunua vitu ambavyo nahitaji vya kutosha, tunaweza tukaenda wote tukapamba wote, mkaona jinsi gani nitakavyofanya na kupeana ushauri si eti. Kwa hiyo hiyo ndo habari nzuri kwamba nimehamia kwenye nyumba kubwa. Nyumba nimeipenda, ni nzuri, inavutia, kila kitu chake ni kizuri. Yeah, vitu ambavyo vingine sio vizuri, huwezi kupata kila kitu kizuri. Of course kutatokea kitu ambacho sio kizuri. Hivyo wapenzi, na kitu ambacho kimenitokea ambacho ni kibaya ni kwamba hapa nyuma nadhani nimeshapita mwezi au karibia mwezi niliugua. Niliugua corona wapenzi, na napenda kuambia kwamba corona ipo, sema watu wanaipuuzia, na kama ikukuta afya yako sio nzuri, unaweza ukawa vibaya, ukaugua vibaya, ukashindwa kupumua au pia ukafa. Kwa hiyo corona ipo. Mimi nimeiugua na sijaugua ile ya kuwa serious, kwa sababu mwili wangu uko vizuri, nakula sana mboga za majani, nakula sana matunda, nakunywa sana tangawizi, yani nakula vile vyakula ambavyo mtu anapaswa kula ili kujikinga na haya magonjwa na immunity yako kuwa vizuri. Kwa hiyo mimi nilivyougua sikujua kwanza nilikuwa na bano na pua, lakini sio ile pua za kubana sana hadi mtu ukashindwa kupumua, hapana. Yani kama vile allergy fulani kidogo kidogo, alafu kichwa kilikuwa kinaniuma, na meza tu dawa za maumivu alafu kinaisha. Lakini nilipokuja kujua kwamba ni corona, nilikosa kusikia harufu na ladha ya chakula. Hapo ndo nilijua Bariki unaumwa corona. Okay, of course mtu hawezi kuwa na hakika mpaka uchukue test, na mtu kama umeshaona hizo dalili, pua zinabana kidogo, kichwa kinauma na hausikii ladha, hausikii harufu yoyote ile, lazima uchukue test, kwa sababu mimi nafanya kazi na watu, kwa hiyo lazima tu uchukue test ili usije ukaambukiza hao watu ambao unafanyia kazi. Ya, kwa hiyo nikachukua test ikaja, nikawa nipo positive, nina corona. Lakini nilikuwa tu nipo vizuri, nilikuwa siumi ile ya kutisha, hapana. Nilikuwa tu nipo nyumbani na nilikuwa naweza kwenda nje kutembea, nilikuwa naweza kufanya vitu vingine, na yani nilikuwa nipo kama kawaida. Lakini kitu ambacho sikuwa kama kawaida ni kutosikia harufu na kutosikia ladha ya chakula. Jamani, tushukuru kwa kila kitu Mungu alichokiweka kwenye hii dunia. Kwa sababu gani? Yaani ukishakipoteza kitu ndo unajua umuhimu wake. Nilikuwa sijui umuhimu ya kusikia harufu. Mimi ni mtu yule ambaye yani kaharufu kadogo nimeshakasikia. Sijui wapi wapi kunanuka vibaya nimeshasikia. Sijui nini, afu mtu unapika chakula, unakata kitunguu usikie harufu yake, unakula chakula usikie taste yake. Yani upo upo tu. Yani nahurumia wale watu wote ambao huwa hawasikii taste ya chakula au hawahisi harufu au nini. Wewe fikiria mtu anaweza akajampa, hata wewe labda unaweza kwenda chooni usisikie harufu. Hiyo ni nini? Kwa hiyo tushukuru Mungu kwa kila kitu tulicho nacho. Na kingine kama hivyo niwaambia, endeleeni kunywa Haya matangawizi, endeleeni kunawa mikono, endeleeni sijui kuvaa mabarakoa, ku sanitizer, endeleeni kufanya hivyo. Yaani hii corona ikikuta kwamba afya yako haiko imara, unakwenda na maji wapenzi. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndo habari ambayo sio nzuri kwangu. Ambacho nataka kufanya leo ni kuna nini, kusafisha miguu yangu. Miguu yangu imekuwa inakwaruza shuka na ipaka mafuta wapi, yaani imekauka huku kwa chini. Yeah. Yaani nasugua na jiwe, baada ya siku mbili inasumbua tena. Yaani inakwaruza shuka, siwezi kulala kwa amani. Kwa hiyo leo nitakuja kuitengeneza. Kwa hiyo kaa na mimi muone jinsi gani nitakavyotengeneza hii miguu yangu na kucha zangu. Yaani manake ikiwa kama hivi hali ya hewa sasa hivi, mtu unavaa socks kila mara kwa mara au vaa viatu vilivyofunguliwa, yaani miguu yako inakuwa kivingine, yaani inakuwa ina hali yake yenyewe huku na nili kucha zina hali zake zenyewe. Na leo sijui nataka kwenda wapi kufanya nini. Kuna kitu nataka kwenda kununua dukani, lakini nikiona nje hali ya hewa ya nje jinsi ilivyo naiogopa kusema kweli. Yaani kuna baridi, kuna baridi. Nyie ambao mko mnajua, shukuruni Mungu. Mungu sana. Yeah. Kwa hiyo hapa ngoja nimalizie kula breakfast yangu. Nikimaliza nina vitu ma box box, nguo nguo, vitu vya kupanga, vitu vingi tu vya kupanga bado ninavyo na vya kuweka sawa. Na so wapenzi, imeshapita wiki tangia nimewaambia nitakuja kutengeneza miguu, nitakuja kuosha miguu, nitakuja kutengeneza kucha, mambo mengi nini sikuweza kufanya. Nilikuwa nafanya vitu vingine, nilikuwa nimejichokea. Lakini leo nataka niende saluni, nijitoe mimi mwenyewe, ni self care yangu, wanifanyie, yani wanifanyie kila kitu, kama ni kuosha miguu, kukata kucha za miguu, kupaka rangi, nijaribu na mimi nijitoe kwa sababu juzi ilikuwa ni birthday yangu. Kwa hiyo hii ni zawadi najipa mimi. Happy birthday kwangu jamani wapenzi, tarehe 25 ndio ilikuwa birthday yangu. Yeah, kwa hiyo ndio nataka nifanye hivyo. Wasichana tu tunakumbuka kujitoa mara moja moja, hata kama ni mara moja kwa mwaka, Kujifanyia we vitu we mwenyewe. Usisubiri sponsor akutumie pesa. Tafuta pesa zako, ujitoe we mwenyewe. Kama ni kutengeneza kucha, kama ni kutengeneza nywele, jitoe wewe tu we mwenyewe. Unaona? Sikiliza kwa Bariki anayefanyaga hivi mara moja kwa mwaka. Hata ambaye huwa hafanyi, lakini leo naongea, naenda saluni kutengeneza kucha za miguu, da. Na miguu yangu kucha zilibanwa na viatu. Sasa hizo kucha fulani zimeshakuwa vizuri sasa hivi kidogo, lakini zinatisha. Watu wakianza kuniongea pale, lakini sijali, kwani wakiniongea nitakuwepo, sitakuwa nimeshaenda na wanijui vile vile. Kwa hiyo sijali, watajijua wakiongea, lakini si mtu unalipa pesa jamani, au? Lakini hata kama ukilipa pesa lazima watu wataongea, tutafanyaje? Kwa hiyo twende nikatengeneze kucha, nikafanya self care, nikajipe zawadi ya birthday yangu. Unataka kunitumia zawadi? Niambie nikutumia akaunti yangu.
Ona walivyotengeneza kucha zangu zimependeza, yani zilikuwa zitamaniki. Nilikuwa nashukua aibu kuzimuonyesha mtu kabla sijatengeneza. Unaona jinsi zimekuwa, hata rangi imekuwa nzuri, kucha zinameremeta, kucha zinavutia, miguu imelainika huku chini, nilikuwa nimeshakuwa na magamba. Yeah, imelainika kweli, nimefurahi. Na hii ilikuwa mara yangu ya kwanza kutengeneza kucha hivi, yani amesafisha vizuri msichana, amezikwangua.
So mara nyingi huwa nachukua glycerin kama hivi, kiasi kidogo tu, nachanganya na mafuta au na lotion yote ile, mafuta yote yale ya kupaka mwilini, na paka kwenye miguu, na paka chini ya miguu, na paka yani sehemu yote hadi huku juu. Kwa hiyo hii hapa glycerin yangu nachanganya na nafanya miguu inakuwa laini. Na nikishamaliza, nikishapaka hivyo, huwa navaaga socks. Kuna socks fulani zile laini au tu socks za kawaida. Huwa mara nyingi navaa socks ili kufanya miguu kuendelea kuwa laini wapenzi. Hivyo, yeah. Kwa hiyo nimefurahi, nimefanya hivi leo, miguu yangu imependeza. Ndio hivyo kwa leo, najua sijafanya vitu vingi na nitakuwa nafanya vlog mara kwa mara. Kwa hiyo hakikisha una comment hapo chini unataka nifanye vlog za aina gani au video za aina gani, na mimi nitafanya. Kama unataka nionyeshe nyumba, hakikisha unaweka hapo chini comment ili nijue.
By the way, hebu oneni maua yangu ya birthday niliyopata, yalivyo mazuri. Yeah, mazuri. Kwa hiyo wapenzi, ndivyo hivyo kwa leo. Tutaonana kwenye vlog nyingine au kwenye video nyingine na siku nyingine. Kwa herini.